Corrections.
Nayo bodi ya famasia nchini PPB imewakamata wanafamasia ghushi 95 na kufunga maduka 48 yaliyokuwa yanafanya kazi bila leseni halali. Katika zoezi la ufuatiliaji la wiki moja lililokamilika tarehe 19 mwezi Juni, maafisa kutoka bodi hiyo walikagua majengo 155 katika maeneo yasiyo rasmi na eneo la Nairobi na kaunti jirani ya Kajiado. Maeneo yanayochunguzwa ni pamoja na mitaa ya Kibra, Korogocho, Eastleigh, Dandora, Mathare, Embakasi, Nairobi West, lakini pia eneo la Rongai miongoni mwa maeneo mengine. Akizungumza mapema leo katika makao makuu ya PPB hapa Nairobi baada ya kukamilika kwa zoezi hilo la ukaguzi, mkuu wa mbinu za utekelezaji bora katika bodi hiyo Julius Kulai alisema kwamba watakaokamatwa watachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria. Alibainisha kwamba katika zoezi hilo takriban katoni 169 za dawa zilizokutwa kwenye maduka hayo haramu pia zilitaifishwa.
Arrested a total of 155 This was actually a targeted plan because these were earmarked premises for inspections. Within those 155 premises, we indicated that 95 of them did not comply, and therefore they were arrested. So we basically made around 95 arrests. And those people, were, because, you know, basically Nairobi region also include Kajiado, have been produced in Kajiado law courts, Kibra and Makadara law courts. We don't leave the product or the commodities that we find in the premises, not seized. So we also picked up the around 169 cartons of those medicines that were found in those illegal outlets. And they have now been kept under our custody, awaiting the orders from courts for them to be disposed according to our disposal guideline.